Hali ya mkoa wa Ruvuma kusema kweli ni shwari kabisa. Tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba mikesha ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, ulinzi uko kutosha, wananchi wajitokeze tu waende kushiriki kwenye ibada. Tumekubaliana kwamba ibada zitakuwa katika muda sahihi na usiokuwa mrefu sana, ili kufanya wananchi waweze kushiriki na kurudi kwenye maeneo yao bila kuwa na matatizo yoyote. Maeneo yote ya kuabudia ibada kutakuwa na ulinzi, na maeneo mengine yoyote yale ambayo yatakuwa na mikusanyiko ya watu iliyo halali kutakuwa na ulinzi, na maeneo yote kwenye mitaa doria zitakuwepo ili kuhakikisha kwamba sikukuu hii inasherekewa kwa amani na utulivu. Natoa rai kwa wananchi wa mkoa huu kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani ili wema washerekee sikukuu hii kwa amani na utulivu. Aidha, polisi tumejipanga kikamilifu kushirikiana na vyombo vyote vya dola katika kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wote watakaojihusisha na uhalifu, vurugu na aina yoyote au vitendo vya uvunjifu wa maadili katika mikesha na sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Ili kuwa na usalama katika sherehe za kufunga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022, Jeshi la Polisi tumejipanga kikamilifu kuzuia na kupambana na wahalifu. Hivyo ninaomba niwaagize wakazi wa mkoa wa Ruvuma wazingatie mambo yafuatayo. Muepuke kuacha makazi yenu bila uangalizi na watoto wa mkesha, wakati wa mkesha, na kuepuka wezi na madhara ya kwa mfano moto. Maana yangu ni kwamba makazi yetu tuyaangalie, lakini watoto wetu tuwape maelekezo sahihi na wawe na usimamizi ili waende katika yale yanayotarajiwa na warudi wakiwa salama. Haiwezekani siku ya sherehe ikawa ni siku ya watoto wanaachwa wenyewe tu, sasa ni utawala binafsi wa watoto, hiyo sio sahihi. Alafu ulevi wa kupindukia ni vizuri kupunguza, kuwa na unywaji wa kiasi ili watu wasipoteze kumbukumbu alafu mkafanya mambo yasiyoeleweka. Hiyo ina madhara makubwa kwako kiafya, lakini inaweza ikaleta shida kwa afya, amini kuleta ajali na kuleta matatizo mengine kwa jamii. Kubwa zaidi kuliko yote, tujichukulie sheria mikononi. Tusifanye sherehe tukanywa, alafu baada ya hapo ikawa sasa ni visasi vya nyuma vikaanza kulipizwa na kuanza kuchukulia sheria mkononi na kuleta madhara kwa watu wengine. Hilo halitakubalika. Natoa rai kwa hilo, tuendelee kuheshimu sheria, utii wa sheria bila shuruti kama ambavyo tumekuwa tukiambiana siku zote. Muwasimamie watoto wenu mnapokwenda kusherehekea sikukuu hizi, kujiepusha na ajali, vitendo vya kupotea pamoja na uvunjifu wa maadili kwa watoto wetu. Wamiliki wa kumbi za starehe, muepuke kujaza kumbi zenu kuzidi uwezo na kuepuka madhara kama ya kupoteza maisha. Hatutarajii hayo yatokee katika kipindi hiki kwa sababu tahadhari zimekuwa zikitolewa siku zote, na haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye uelimishaji wa siku zote kwenye polisi jamii na mambo kama haya. Si sahihi siku moja tu ya leo ukafanya vitendo ambavyo vitakuja vikafanya yale yote tulikuwa tukiyafanya kwa siku zote yakakosa maana. Natoa rai muache biashara haramu ya pombe ya moshi na madawa ya kulevya viwandani na mashambani. Kwa kuendekeza kufanya hayo, yale yote tunayojipangia ambayo ni mema yanayoweza kustawisha uchumi wetu na mambo mengine ya kijamii yatakuwa hayawezi kutimilizika kwa sababu tayari tumeshajiharibu akili zetu kwa kutumia hayo madawa. Mwache kufanya fujo za kuwasha matairi moto barabarani. Hii ni kitu kibaya kwa sababu kwanza mmefanya uharibifu wa miundombinu na madhara mengine yote yatokanayo na moto. Huwezi kujua huo moto utaenda mpaka wapi. Matairi hayo yanayoungua yanaweza kusababisha maeneo ya jirani yakaungua, na kusema kweli, kwa sababu yamefanywa na watu ambao wanafanya kwa hila, inaweza ikakosa hata utaratibu wa kushughulikiwa mapema, hivyo madhara yakawa makubwa. Tunatoa rai hilo lisifanywe. Mwache kuhifadhi fedha nyingi majumbani na sehemu za biashara, badala yake muhifadhi fedha katika mifumo ya kielektroniki ili kuepuka ushawishi wa uhalifu na wahalifu. Mwisho niseme tu kwamba wamiliki wa nyumba za wageni muimarishe ulinzi na kuhakikisha mnawaandikisha Wageni wote katika vitabu vyenu na kutoa taarifa za watu wasiojulikana uraia wao kwa idara ya uhamiaji au polisi. Sanjari na hayo, niseme tu wazi kwamba nashukuru vyombo vya habari na raia wema waliotoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika kipindi chote cha mwaka 2021. Naendelea kuwaomba wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuendelea za ushirikiano huo ili wote na mali zenu muendelee kuwa salama kama ambavyo imekuwa kwenye kipindi chote cha mwaka 2021. Mwisho, tunaomba watumiaji wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari, kuendesha mwendo wa tahadhari ambao utaepusha ajali zisizo za lazima, lakini pia watembea kwa miguu wazingatie sheria za usalama barabarani ili kulinda maisha yenu wenyewe, watoto na wasiojiweza wapewe kipaumbele katika kuzingatia usalama ili kila mmoja abaki salama katika sherehe zetu hizi za mwisho wa mwaka za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Maana yangu ni kwamba tusherehekee vizuri mwisho wa mwaka na tuanze vizuri mwanzo wa mwaka 2022. Asanteni sana.